Hiyo. Basi nichukue nafasi hii niweze kuwakaribisha watu wote katika kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha. Mungu ametupa neema, ametupa kibali cha kuweza tena kukutana hapa. Nafikiri tangu Mungu amenipa kibali cha kualika watu mbalimbali, nafikiri hii ni wiki ya tatu, eh? Yes, Jumapili ya tatu hii. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nazidi kumuona Mungu katika wiki hizi tatu, naona kabisa watu wakifunguliwa, naona watu kabisa wakipiga hatua. Haleluya. Na pia ningeomba nitoe tangazo moja kwa watu wa kwenye audio, kwenye video kule, na pia wale ambao tuko mahali hapa. Kuna watu ambao kabisa wana mahitaji ya kubatizwa maji mengi. Tunaangalia angalau tunasubiri idadi isogee, alafu tutafanya hiyo ibada ya ubatizo wa maji mengi. Kuna ndugu yetu mmoja yuko kule Manyara anaitwa Emmanuel Mahina, yeye pia ameomba abatizwe kanisa hili. Lakini pia hata hapa kuna wengine pia wameomba kubatizwa na wengine. Kwa nataka angalau idadi isogee sogee kidogo ili iwe tukio la mara moja. Kwa hiyo kama kabisa hakubatizwa maji mengi, hii ndo nafasi yako, batizwa tu, sawa sawa eh? Ubatizwe tu, maana hujawa Mkristo kamili bila maji mengi. Yesu mwenyewe ambaye unamwabudu kabatizwa batizo wa maji mengi. Ni kweli kabisa, wengine huko miaka ya nyuma tulibatizwa maji yale ya hapa yale KKKT kule na Katoliki, lakini lazima ubatizwe ubatizo ule wa Yohana Mbatizaji ambao Yesu alifanyaje? Alizamishwa. Haleluya! Kwa hiyo kabisa ukiwa na huo tayari utaandika majina yako kwa hapa Arusha kwa mama hapa, alafu tutaandaa utaratibu mzuri wa watu kuweza kubatizwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo pia nitazungumza, na hii naomba niseme vizuri katika utumishi wa Mungu ili pia na nyinyi muweze kuelewa. Unapokuja hapa kanisani, kuna jinsi fulani mimi nakuona katika ulimwengu wa roho, na ninaomba niseme ili muweze kuelewa, ili pia mambo haya yasiwe kama maajabu, sababu vitu hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kuna namna fulani ambavyo watu wa dini wamevificha, vinakuwa kama hadimu. Unapokuja hapa kanisani, mimi nikikutazama, kuna jinsi ndani yangu nafunuliwa, naonyeshwa jinsi ulivyo. Yaani ni sawasawa niseme hivi, okay, umekaa hapo, ukiniangalia hapa mbele kuna vitu unaviona eh? Kuna ubao, si ndio? Utaona kuna kiti pale, utaona kuna sijui drum ziko pale. Haleluya! Ndivyo sasa ninavyokuona wewe sasa rohoni kwamba kuangalia naona kuna kitu kimekaa hapa, kimekaa hapa na hapa. Kwa hiyo mimi ambacho nafanya sasa nakuelezea yale ninayoyaona, ambayo hayo sasa ukiyashughulikia ndio sasa unafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale ambao leo ni mara ya kwanza, usishtuke nikakuita hapa alafu nikaanza kukuambia kuhusu habari zako, ingawa habari zingine siwezi kuzisema kwa sababu ni kwa faida yangu mimi nikusaidia. Haleluya! Ila zile ambazo zinafaa kuzungumza nitazungumza tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya!
Amen.
Basi naomba angalau leo nifundishe kidogo, alafu tuingie kwenye huduma ya maombi na maombezi. Haleluya! Leo tuko siku ya 32 ya semina yetu maalum ya siku 45. Imeita ibada ya kumwingiza roho shambani. Ibada ya kumwingiza roho shambani. Tafsiri ya shamba kibibilia ni jamii, kwa maana ya familia ni shamba, mtaa wako ni shamba, kanisa ni shamba. Roho anatakiwa aingie shambani mwako ili ustawi. Kwa hiyo hizi ni lugha za kiroho. Nini ambacho tunashughulikia hapa? Roho aingie shambani ni ili aondoe unyonge na umasikini, aondoe unyonge na umasikini. Tukisema unyonge, maana yake ni shida, dhiki, magonjwa, tabu, yote hayo. Tukisema umasikini ni ishu za kiuchumi, mambo ya uchumi. Na bahati mbaya sana Wakristo wengi mahali ambako pamewapiga chenga sana ni hapa kwenye ishu za uchumi hapa.
Pana shida sana hapo. Wakristo wengi wako hapa, na hii katika Ukristo ni nguzo. Kwenye Ukristo uchumi ni nguzo kabisa, ni nguzo, ni nguzo. Ndio maana pia wito wa Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Cha kwanza kabisa cha Yesu ni kuwatoa watu wapi? Kwenye masikini. Sasa naomba unisikilize vizuri sana leo, yaani unisikilize vizuri, nitakusaidia hapa, yaani unisikilize vizuri. Naomba tuanze kuangalia kitabu cha Zaburi 113 mstari ni mstari wa 7, sio 17, mstari wa 7. Tuangalie sasa huu unyonge unakaa wapi, alafu tushughulikie nini katika unyonge, na baadaye tuangalie huu masikini unakaa wapi, tufanye nini ili tushughulikie. Haleluya. Mchungaji, naomba unisomee kitabu cha Zaburi 113 mstari wa 7. Naomba unisomee tu vizuri.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini
Sikiliza, haya ni maandiko, hii ni Biblia uliokuwa nayo hapo, sio maandishi yangu haya. Sawa sawa, eh? Anasema humwinua mnyonge, mnyonge. Mungu huyo anamuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini. Ehe.
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Na kumpandisha maskini kutoka wapi? Jaani. Lugha ya kileo jaani ni jalalani, lugha ya kisasa, mahali ambako kuna kwa nini takataka. Ngoja kwanza hapo tuishia. Kwa hiyo makazi ya mnyonge anasema ni wapi? Mavumbini. Wanyonge wote duniani, awe Mkristo asiwe Mkristo, awe Muislamu, yani haijalishi, kama ni mnyonge tu anakaa wapi? Mavumbini. Kwa hiyo wewe shughulikia mavumbini, usikae kwenye mavumbi. Unanisikia vizuri? Mkristo usikae kwenye mavumbi, maana mavumbini wanakaa wanyonge. Tutafsiri nini maana ya mavumbi? Biblia ikisema mavumbi inamaanisha nini? Nataka hapa nikusaidie kabisa, ili ukienda huko nyumbani ujue kabisa unashughulikia nini. Kuna mengine hapa sio ya kuombeana, ni kufungua tu akili tu, lugha ya mtaani, ukae mjanja. Yaani ukiingia sasa huko ulimwenguni unajua kabisa unaishi vipi. Sasa tuangalie mavumbi kwa mujibu wa Biblia, nini maana yake? Hebu soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Hebu soma
Mstari wa 13.
Mwanzo sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Hebu soma.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umeyafanya hayo,
kwa sababu umeyafanya hayo,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Ndio,
na kuliko hayawani wote
ndio,
walioko mwituni.
ndio,
Kwa tumbo utakwenda
kwa tumbo utakwenda. Hapa ni nyoka anapewa laana. Anaendaje? Soma.
na mavumbi utakula
Na mavumbi utakula, siku zote za maisha yako.
zote za maisha yako.
Kwa hiyo tukizungumzia kuhusu habari ya mavumbi, mtu ambaye yuko hapa maana yake yuko chini ya nini? Ya laana. Mtu ambaye yuko mavumbini maana yake yuko kwenye nini? Kwenye laana. Kwa hiyo anatakiwa ashughulikie nini? Ashughulikie laana. Tumalizie. Nenda na Mwanzo hiyo hiyo, nenda mstari wa 17 hadi wa 19. Mwanzo hiyo 3 hapo hapo, shuka chini yake. Nenda mstari wa 17.
Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo,
kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ndio,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ndio, ardhi yenye mavumbi imelaaniwa kwa ajili yako,
kwa uchungu utakula mazao yake
kwa uchungu utakula mazao yake, ndio, yes, ndio,
siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
ndio, ndio.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Zote hizi ni laana hizi,
hata utakapoirudia ardhi
hata utakaporudia ardhi. Malizia hapo,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
ndio nimesikia, Umavumbi wewe na nini utarudi. Maana yake Katika unyonge mtu anakaa mavumbini. Mavumbi tafsiri yake kwa habari ya Biblia ni mtu ambaye cha kwanza kuna laana. Laana ziko za aina mbili. Kuna laana ya mauti na kifo. Yaani mauti ni mtu ambaye anateseka tu, hafi, anaumwa sana lakini hafi, yupo. Mwingine ni kifo, biashara zinakufa, kampuni ina collapse, ndoa inavunjika, hizo laana hizo. Kwa sababu gani? Mtu huyu yuko wapi? Yuko mavumbini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni nyoka, yeye amelaaniwa akaambiwa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Hebu nikupe mfano mdogo hapa kimwili. Ukiona wewe unagombana, umegombana na mke wako pale nyumbani, alafu ikahama ikaenda kwa wadogo zako, ikahama ikahamia ikaenda mtaani, ikaenda kwenye nchi, yani kila ambaye uko naye ni maugomvi tu. Sikiliza, unyonge huo, unyonge uko wapi? Uko mavumbini. Gombana na mtu mmoja, imeishia hapo hapo. Ukiona inaenda kizazi, inahama, inaenda, inaenda, ujue kuna shida. Na hiyo shida sasa ndio pale sasa matatizo yanaanza, maskini unaingia. Na nisikia vizuri, hivi vitu ni vya kuelewa. Bwana asifiwe sana. Tunaondoa mauti na kifo, mnyonge. Kwani mtu akiumwa mkono, maana yake huu mkono umekufa kazi, hafanyi kazi, si ndio? Mkono ukiwa mzima nitashika maiki hapa, si ndio? Nitaosha sijui vyombo, maana ni mzima. Huu mkono ukiumwa, maana yake sitafanya nini? Sitafanya kazi, umekufa. Kuna kiungo kimefanyaje? Kimekufa, aidha ni mshipa au ni mfupa umevunjika. Naelewa vizuri eh? Kwa cha kufanya mimi nilinde huu mkono usivunjike wala usiwe na maumivu, ili nifanye nini? Shughuli zangu. Ndivyo maisha yalivyo. Unapoishi kwako mtaani, uishi hivyo hivyo. Kuna baadhi ya vitu usifanye kwa ajili tu ya ndoa yako, kwa ajili tu labda ya kampuni yako. Ni kweli vinauzi, vinakera, lakini hebu acha kwanza, usifanye ili kampuni iwe hai au biashara iwe hai au kazi yako iwe hai. Bwana asifiwe sana. Sasa huu unyonge umeanzia wapi? Hii habari ukiisoma, Adamu na mke wake na nyoka hawakufuata maagizo ya nani? Maagizo ya Mungu, yaani walikosea. Matatizo yote tunayoona duniani, kuna mahali umekosea. Umasikini wowote uliokuwa nao, kuna mahali ufanyaje, umekosea. Ndoa inazingua, mke hakuelewi, mume hakuelewi, jamii haikuelewi. Kuna mahali umekosea, karekebishe. Tena kabisa nafikiri nitoe mimi ushuhuda wangu. Kuna kipindi wakati nimeingia kule YouTube, nimeingia mara ya kwanza, mbona watu hawanielewi? Mbona yani unaona video ya kwanza hawaelewi, ya pili hawaelewi, tatu hawaelewi, yani matusi matusi. Kuna tatizo, kuna shida hapa, haiwezekani. Basi watukane mara moja, mbona wanaendelea tu? Kuna tatizo hapa, kuna shida. Nisije nikaingia kwenye mavumbi, nikaangalia shida iko wapi, nikajua watu uelewa wao wa Biblia uko wapi? Uko chini. Watu hawajui mambo ya utawala yalivyo, watu hawajui. Sasa nianzie wapi? Kwenye ngazi yao, kwenye level yao. Leo hii mnaona matusi? Hakuna, hakuna. Kwa sababu gani? Tayari kuna vitu vimeanza kueleweka. Nimechukua hatua. Ukiona magomvi yanaendelea, yanaendelea, kuna mahali tu kuna kosa. Usije ukajipa moyo ukajitia kwamba ni kweli. Kuna mahali pana shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo Mungu anakupa yafanye sawa sawa, eh? Yafanye. Adamu na Hawa hawakufuata agizo, hawakufuata agizo, ndio maana wakafukuzwa katika bustani ile ya Edeni. Fata agizo, fata agizo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Hebu nenda na Isaya tuangalie ya. Enda na Isaya 25 mstari wa 10. Hebu soma. Isaya 25 mstari wa 10, soma. Pastor soma, changamka, alipata soma. Soma.
Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima,
Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima, ndio.
na Moabu atakanyagwa chini huko aliko,
Na Moabu, ndio, endelea.
kama vile majani makavu yakanyagavyo katika maji yajaa.
Ndio. Maji yajaa. Mwingine fungua Danieli sura ya 2 mstari wa 5. Tuanze na tafsiri hizi za mavumbi na jaa. Alafu baada ya hapo niseme jambo, malizia. Soma Danieli 2 mstari wa 5. Maji ya jaa yakanyagwavyo. Tafsiri ya jaa ni takataka, ni uchafu. Mtu yoyote ambaye ana roho ya umasikini yuko wapi? Yuko jaani. Kuna vitu anafanya. Okay. Soma kwanza.
Mfalme akajibu akamwambia, akawaambia Wakaldayo,
Akawaambia Wakaldayo, ndio.
neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande,
Ndio. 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 Mtakatwa vipande vipande,
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Na nyumba zenu zitafanya nini? Jaa, jalala. Hapo hapo tuishia. Lugha rahisi sana. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na umasikini. Umasikini unatengenezwa. Hapa ni Nebukadreza ndio ametoa amri kwamba mtu ambaye hata nitafsiria hii ndoto yangu atakatwa vipande vipande na nyumba yake itakuwa nini? Itakuwa jalala. Na nisikia vizuri eh? Haya mambo yanatengenezwa. Hivi vitu vinatengenezwa. Anasema na nyumba yao itakuwa jaa, itakuwa jalala. Bwana asifiwe sana. Sasa tunatokaje hapa kwenye unyonge na umasikini? Nini ambacho hapa kinatutoa? Tuanze na tafsiri jaa. Nini maana ya jalala? Jalalani kunakaa nini? Nini? Kwa nini uchafu? Ni vitu visivyofaa tena, si ndio? Jalalani kunakaa takataka, makopo, si ndio? Na vitu used, yani ambavyo havifai tena. Sasa umasikini unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Jalalani. Jalalani nini? Kunakaa vitu visivyofaa. Lugha rahisi, lugha rahisi sana. Mtu yoyote ambaye amekaa kwenye mambo yasiyofaa, umaskini wa kwake ni wake, ni wake, atake asitake, asali afunge, kama ana vitu visivyofaa. Okay, ngoja niongee vizuri hapa. Unajua Mungu sio mtu. Nisikize vizuri, Mungu sio mtu, sio mawe, sio yani, sio ukuta. Mungu ni aina ya utawala, ni system. Mungu ni system. Mungu ni aina ya utawala, God, Mungu. Alafu kuna aliyekaa katika ule uungu. Ndio maana kuna Mungu alafu kuna miungu. Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema ndinyi ni miungu na wana waliye juu, si ndio? Hasemi nyinyi ni Mungu, ndinyi ni miungu. Kazi ya miungu ni kutembea kwenye nini? Kwenye mfumo, kwenye utawala. Narudia tena, Mungu sio mtu. Ndio maana ukipewa agizo kwako inakuwa system, inakuwa mfumo. Sawa sawa, eh? Sasa vitu ambavyo vifai ni vile ambavyo viko nje na system ya Mungu. Lugha rahisi sana. Ukitaka kutoka hapa kwenye ishu za umasikini, jenga nini? Thamani. Maana tunakuheshimu kwa sababu una thamani, una value kwetu, tunakupenda, tunakujali. Kwa sababu gani? Wewe unafaa. Hatukupendi, hatukujali. Kwa sababu gani? Una mambo yasiyofaa, tunakukimbia. Mnanielewa vizuri? Kaangalia hata watu ambao walikuwa juu, ghafla wako chini, walianza kushika mambo yasiyofaa, wameshika majalala, yani.
Sasa anakuja Mungu kumuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini, na maskini kutoka wapi? Jalalani, kwenye mambo yasiyofaa. Ndio maana ukienda kwa mtumishi wa Mungu wa kweli atakwambia sikia, acha hiki, acha hiki, acha hiki. Kwa sababu gani? Kaona jalala, kaona wewe ndoa yako imejaa majalala, matakataka yamejaa huko. Hebu achana na huyu, achana na shangazi, achana na mjomba, achana na huyu, toka hapa. Kwa nini? Huyu pasta kaona nini? Jaa. Mnaelewa vizuri eh? Mambo haya ni ya kuelewa. Ndio maana baada ya hapa, kutoka hapa, wewe kaangalie tu vipi, ni vitu gani ambavyo vipo kwenye system, vipo kwenye system ya kimungu. Vipi, yani yapi yapo, yapi hayapo. Okay. Twende hata kwenye masuala ya mtu anayeumwa, si ndio? Kaangalie tu, kuna vitu havifai amefanya, kuna vyakula ameambiwa asile, kuna mfumo wa kula wa kimungu upo, kuna system ya kimungu ya kula, kwamba mwanadamu ili aishi miaka 100, 200 anatakiwa ale hivi. System ya Mungu hiyo ya uungu. Akila tofauti, unyonge unaingia. Tunaelewana? Iko hivyo. Ni mtu ni mwanafunzi labda anasoma, system ya mfumo wa kufaulu uko unasemaje? Akiufuata anafaulu, akiacha anafeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ndugu mmoja kabisa kabisa nimemtimua na kabisa ni ndugu yangu. Kuna ndugu mmoja kwanza, kuna jambo langu alikuwa ananisaidia, jambo la ujenzi ujenzi hivi, alikuwa ananisaidia huyo ndugu. Huyo ndugu kabisa hafanyi kitu kipya pasipo kunitaka ushauri, kunijulisha. Ah, mtumishi, kuna hiki hapa, hapa pakoje? Ah, hapa ndio, sawa sawa, ndio. Akafanye. Mtumishi, hapo hapa pakoje? Hapa sawa. Ah, hiki hebu tuache. Yani hivyo. Sawa. Alafu kuna mwingine sasa anafanya mambo nje na nini na agizo, mfumo. Bwana mtumishi, kuna jambo hili tufanye. Nikamwambia ndio lifanye, lakini lifanye kwa namna hii na hii na hii, lisiwe na nini, lisiwe na hasara. Unaelewa vizuri eh? Akaenda akajifanyia jambo lingine, akaenda akaniharibia haribia vitu vingi sana. Sijaangalia sura yake, sijaangalia ni ndugu yangu, sijaangalia ni mtu wangu wa karibu. Nikamwambia stop, acha, ondoka. Kwa nini? Nakwepa haya mambo ya unyonge nini na umasikini. Sijafanya huruma kwamba unajua tena ni ndugu yangu huyu, unajua hapana. Kwa sababu akiendelea atazidi fanyaje? Kuharibu. Kaambia hebu acha, alafu ondoka. Kuna vitu nyinyi mnarudi nyuma kwa sababu gani? Hamfuati agizo la Mungu. Mungu anakuambia nini, wewe unafanya nini? Yaani hamfuati system ya Mungu inapotaka. Hebu naongea tena mara ya mwisho alafu tuingie kwenye maombi hapo. Kila kitu kinaumbwa kwa mfumo. Sawa sawa. Hivi mfumo ni nini? Lugha rahisi tu ya Kiswahili, rahisi sana. Mfumo ni muunganiko wa kitu kimoja na kingine, si ndio? Baada ya hapo ndio kitu kinaumbika. Ndio maana hata mwanadamu ukiangalia anasema akampulizia pumzi puani akawa nafsi iliyo hai. Mwanadamu kaumbiwa wapi? Haleluya. Ilianzia wapi? Mtu ni pumzi, hewa. Hii hewa inakaushwa, inakaushwa, panatokea kimiminika. Kimiminika kinakaushwa, hivyo inashuka. Ni mchakato, procedure, process hivyo mpaka anakuja mtu. Wale ambao mmesoma sayansi nafikiri mnajua kwamba hata mama anapokuwa na ujauzito inaanza na nini? Inaanza na mbegu, si ndio? Baadaye inageuka inakuwa damu, si ndio? Baadaye inaganda inakuwa kama bonge la damu, baadaye inakuwa nyama, baadaye mfupa, baadaye hivyo hivyo. Ni system hiyo. Hapo ni mtu anaumbwa. Hata pia uchumi ni hivyo hivyo, ni mchakato tu, ni mfumo ambao ukikaa tu hivi unaumbika tu, unaumbika tu. Ndio maana wanaomjua Mungu wanakaa kwenye mfumo wa Mungu ili nini? Maisha yafanyaje? Yaende. Narudia tena, maisha ni marahisi Sana. Ni wewe tu hutaki kufuata Mungu anasema nini. Wewe ni mjuaji, unajua sana kuliko Mungu. Hicho ukifuata Mungu anasema nini, uteseki. Adam na Hawa hawakufuata Mungu alichosema, ikawaje? Wakatupwa nje. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu viwili nimeandika hapa note vya kuzingatia kwenye maisha, vitu viwili, system na value, mfumo na nini na thamani. Hivi vinakutoa hapa, hamna kingine duniani, hamna, ni hivi tu, mfumo na nini na thamani, yaani thamani vinavyofaa, mambo yanayofaa, viwili tu, hamna vingine. Unataka kuunda uchumi, kaa kwenye mfumo, mifumo ya kiuchumi ya kimungu, alafu fanya vinavyofaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nielewa, mimi nawasaidia kutoka hapa kwenye unyonge hapa na hii masikini.
Amen.
Ndio maana nikikuangalia kuna vitu naviona, navionea wapi? Naonea hapa kwenye system na value. Naona kabisa umeshika mambo ambayo hayakusaidii. Nakwambia haya mambo hebu achana nayo, yaache tu. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnanielewa?
Amen.
Nipungie mkono, wangapi mnanielewa?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuje tukae hapa. Tukikaa hapa kila kitu kinakwenda. Tumalizie basi ya mwisho alafu tuingie sasa kwenye maombi. Ukishajua jinsi ya kutoka kwenye mavumbi au ukashika vitu viwili hivi, nini kinatokea? Nisomee Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Malizie hapo kwa leo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Malizia hapo kwa leo.
Kumwinua mnyonge kutoka mavumbini, kumpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu,
Ndio, ndio, tuanzie hapo na usome taratibu.
awaketishe pamoja na wakuu,
Ili aketishwe. Naongea vizuri hapa na mnielewe. Ili mtu aketishwe pamoja na nani?
na wakuu,
Wakuu. Hautolewi kwenye umasikini, kwenye unyonge ili uwe mtu wa kawaida. Hapana. Naomba mnisikilize watu wote kwenye video kule, kwenye audio hapa na kule YouTube na hapa Arusha. Hautolewi kwenye unyonge na umasikini ili uwe mtu wa kawaida. Hapana, hapana, sio lengo la Mungu hilo. Lengo la Mungu ili ukae na wakuu au uwe mkuu. Endelea, endelea mama.
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Alafu wakakirithi kiti cha enzi. Ndio maana hata ukiangalia hapa Tanzania, tukija wakati wa uchaguzi, kila mfanyabiashara kuna mahali anaenda haraka, anakimbilia mahali bana, tumweke huyu, tumweke huyu. Umeona hata kule Marekani kule ilivyotokea Elon Musk, si ndio? Amekimbia chap kwa nani? Kwa Trump. Kwa sababu gani? Ni principles za ulimwengu hizo ambazo Mungu ametuwekea kwamba ili uweze kusustain, uweze kukaa katika utoke hapa kwenye unyonge na maskini uwe vizuri, lazima tu uingie kwenye ukuu hapa hapa. Malizia.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
Sikiliza, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana uchumi, zina Bwana. Ehe,
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
umesikia? Ameuweka ulimwengu juu ya nini? Juu yake. Kwa hiyo wewe unainuliwa ili ulimwengu ukae mkononi mwako. Unanielewa?
Amen.
Unainuliwa Tanzania ili Tanzania ikae wapi? Mkononi mwako, ikae hapa, ikae hapa. Ndio lengo la Mungu kumwinua mtu atoke hapa, ndio lengo hilo. Mungu anakupa pesa nyingi ili ulimwengu ukae wapi? Ukae hapa. Jamani, haya maandiko semi nimeongea. Ni Mungu amesema, hebu rudia hapo mwishoni, ili ulimwengu
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
ndiyo juu yake. Naelewa vizuri eh? Nataka watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha, Kwenye audio, kwenye video, usitafute fedha ili tu ujisikie vizuri, ili tu uwe na milango kama nataka fanya hiki nafanya. Lengo la Mungu anataka kumuondoa shetani duniani, ndio lengo. Alafu shetani ni spirit, ni roho ile inawaingia watu. Kwa hiyo wewe ili udhibiti, unapewa afya njema, unakaa sawa sawa, ili weje umshughulikie ibilisi. Ndio maana mwaka jana na mwaka juzi nikawa nawaambia watu, jamani, msiache tu hii nchi kila mtu anashika tu kabisa. Wakristo ingieni, msiogope, ingieni huko. Okay. Hebu soma Danieli tu, Danieli 3:28 uone hapa Nebukadneza ambacho anawafanya kina Danieli. Hebu soma Danieli 3:28, soma.
Danieli 3.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoe watumishi wake waliomtumaini.
Yes. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Ndio. Ehe. Ehe.
Basi mimi naweka amri juu, naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonekana
Naweka amri. Kila lugha. Ndio, anaweka amri. Endelea.
neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ehe. Ehe. Mstari wa 30, nenda ruka kwa sababu ya muda.
Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki
Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na nani na Abednego, wakawa nani?
katika wilaya ya Babeli.
Katika wilaya ya Babeli. Lazima wakuu wa wilaya Tanzania wawe watu wa Mungu. Biblia ndio imeongea hivyo. Baada ya hawa kukaa vizuri na Mungu wao, wanaingizwa kwenye tanuru, Mungu wao anawashindia. Mfalme anasema, naweka amri juu yenu, nawakuza, alafu mkae kwenye wilaya. Mtu angalia leo hii, chunguza tu hata utawala huu ambao sasa hivi unaishia hapa, walokole ni wangapi kwenye system? Chunguza, hakuna, hakuna. Ndio maana mnazungushwa hivi, kuna vitu vingine vinaenda ndivyo sivyo, marushwa rushwa yamekuwa mengi, vurugu mtindo mmoja. Kwa sababu gani? Hakuna mtu wa Mungu hapa kuna system kule. Mimi wengine nawaambia hata kama ndio nitakuwa hatarini, lakini niwasaidieni. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio lengo la Mungu kumuinua mtu, ndio lengo. Mimi sifundishi watu na kuwaombea watu wafunguliwe alafu basi, sifanyi hiyo kazi. Mimi nakuombea ufunguliwe, baada ya hapo nikuone kule, nikuone kule. Nawaambia mpaka vijana, jamani, nyinyi ndio wazee wajao wa mbele. Leo mmekaaje kaaje kabisa, ukuta kijana okay, nisiseme, lakini nafikiri Mungu atusaidie sana. Watu wanatafuta watoke hapa unyonge, watoke kwenye unyonge na maskini ili tu wajisikie sawa sawa tu kwamba yes, ndio mimi niko vizuri sasa, ndio. Lakini Mungu hayuko huku. Mungu anataka uje hapa uwe mkuu, urisi kiti, uwe nguzo. Unainuliwa katika ukoo wako, wewe ndo uwe nguzo. Maana dunia ina mtu mmoja, si mnajua ina mtu mmoja yote hii dunia imeshikwa na taifa hili moja. Sasa hivi nafikiri ndio yako mawili, matatu. Sasa hivi wanakungutana. China yuko hapo, Russia yuko hapo, US naye yuko hapo, wanakamata ulimwengu. Mlokole wa leo kashindwa kushika hata ukoo wake, sio tu ukoo mwingine, mpaka familia imemshinda. Familia tu mke na watoto imemshinda. Imemshindaje? Hafati mfumo, hafati hichi kitu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ndio maana mimi nawaambia hata watu, madhehebu na dini ni njia nzuri ya kumfikia Mungu, lakini yakiwa nje ya misingi, achana nayo. Yakiwa nje ya misingi ya Kristo, achana nayo.
Juzi nikaonyeshwa wale ambao mnafuatilia kule YouTube, naonyeshwa eti watu wamelala mchana. Naambiwa haya, naambia mwanangu njoo, nikamwambia niko hapa. Tembea hapo, nikatembea nikaenda. Nikamwambia sasa hao unaowapigania waangalie. Waangalie. Naona kabisa watu wamelala mchana, wanakoroma kabisa. Na waone wamelala. Wamelala. Nikamwambia lakini hawa si watu wazima. Nikamwambia, njoo njoo njoo. Ona na hawa. Nikaona na vijana na wenyewe wamelala. Wanakoroma. Sasa ndio nchi unayo iombea, lakini sijakutuma uamshe. Njoo angalia katika mwili. Ni kweli. Ni kweli. Kijana anamtia baa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eti baadaye huyo ndo awe mkuu. Wewe niwaambie watu tuelewe, na pia watu wenu wafundishe haya mambo. Mkuu yoyote akishindwa kutawala, alafu niache. Haleluya. Mambo kwenye system yanapokuwa ni magumu, hii ni mbinu kabisa. Bei za pombe zinashuka chini. Anasema mpe kileo maskini ili pale, ili asije akatusumbua huyu kwenye mambo yetu, tumemshindwa. Shusheni kileo chini, bia iuzwe shilingi 700, wanywe walewe, wakae huko, alafu sisi tule matunda ya nchi. Ni mbinu. Unataka kuwa mkuu utoke hapa. Hey, hebu mengine tuache. Bwana asifiwe sana. Mengine tuyaache. Kuna vitu wewe lazima uelewe behind the scene, nyuma ya kamera kuna nini, nyuma ya pazia kuna nini, kwa nini kuna vitu vinaruhusiwa hivi haviruhusiwi, kwa nini? Kwa nini tunamtaka mchungaji? Kwa nini hatumtaki mchungaji? Tunamtaka Mama Sesi. Kwa nini? Sio kwamba eti tunampenda sana. Kuna kipindi kabisa hapa kusema jamani, watu wa mikoani hebu acheni kwanza. Si kwamba inachukia watu. Hapana. Kuna kitu naona kiko nyuma kinakuja. Sasa hivi nimeruhusu kwa sababu hamna tena. Jifunze kuwa na macho ya kuona huku kuna nini, huku kuna nini huku. Kuna wakati ibilisi pia anaweza akamtumia mwenza wako, anakuvuruga akili, anakuvuruga ubongo, na wewe kwa sababu hujui haya mambo yanapokwenda, na wewe uko naye. Kuwa kama Lutu. Okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu familia, ukoo, sijui mtaa, sijui nchi ikurudishe nyuma. Usije ukaruhusu. Kaa kwenye mfumo wako vizuri, thamani yako ikae pale pale. Hebu tuongee tu lugha ya kimwili. Mnafahamu nyinyi hii methali, mtu ni matunda, si ndio? Manzi anafuata mtu mwenye matunda, si ndio? Tai na ndege, si ndio? Ukiwa na thamani kwenye ndoa yako, hata mke hata kuacha, hata mume hata kuacha. Wenye thamani huwa hawaachwi hata siku moja, hata mara moja. Ukiwa na thamani hata kwenye nchi, hutafuti uongozi. Tumishi, niombee niwe kiongozi, hutafuti. Watu wenyewe wanasema anatufaa huyu, anatufaa huyu. Mnanielewa? Na watu wa mtandao mnielewe hapa. Mimi tangu nimesoma mpaka leo hii niko hapa, sijawahi hata shuleni kutafuta uongozi. Watu wenyewe wanasema wenyewe, tena wanalazimisha, na wewe uwe hivyo. Yaani uongozi hautafutwi. Ukiona mtu anatafuta uongozi, angalia huu mti vizuri. Yaani mtu angalia vizuri huo, angalia vizuri huo mti, kwa sababu mti ndio unafanyaje, unatafutwa. Nimeongelea watu, hata ni biashara yako ikiwa na thamani, watu wenyewe wanaitafuta. Hata ujichimbie Kule kwetu Handeni kule, uende kwetu kule, ukae kule, watatafuta uko wapi. Unanielewa? Kwa Mkristo jenga nini?
Thamani.
Jenga hii kitu. Watu hawatakuacha. Ukiona tunakukimbia, kuna vitu ambavyo sivyo. Huji hapa kwenye ukuu, urithi na nguzo. Bwana asifiwe sana. Ninaomba kwa siku ya leo nitaishia hapa. Nitaishia hapa. Nataka tu leo nitaomba tu. Nitaomba tu vizuri. Nitaomba pamoja na kuombea baadhi ya watu, na Mungu ataenda kukugusa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine kabisa wao ni mchakato, yani watafunguka kwa mchakato tu kabisa. Wengine nimewaambia kwamba wewe labda miezi kadhaa, wengine mwaka, hayo nimeongea. Bwana asifiwe sana. Naomba kama wewe ni mgonjwa uje hapa mbele. Kama wewe kuna mahali unaumwa tu, naomba tu uje hapa mbele sasa hivi. Nataka nikuombee tu. Uje hapa mbele tu ili nikuombee. Hivi wewe tulizungumza eh? Ah, okay, sawa. Sawa, sawa. Amina. Hebu tufunge macho, alafu mkono wako mmoja. Sisi wa kule nyuma nyoosha mkono hapa mbele. Bwana Mungu aliniambia waje wagonjwa, alafu Bwana atawaponya. Kwa kama kanisa tukiomba hapa, tatizo lako hilo unatakiwa uliache hapa. Uliache hapa, kurudi nyumbani uwe mzima kabisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hiyo roho ya unyonge, roho ya unyonge kupitia ugonjwa, magonjwa, katika jina la Yesu Kristo ninaiondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninakufungua sasa, ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Roho ya maumivu iliyoko ndani yako, toeka kwa jina la Yesu. Yes. Rakamasha torianda rabasika shakantorianda rabasaya, toeka kwa damu ya Yesu. Kamanda rabasika sheketerianda rabasaya. Ndio, ndio, ndio. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, toeka, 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 toeka. Achia maisha yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, maumivu ya kiuno, we pepo, achia roho ya maumivu. Unanisikia? Unanisikia? Uletae maumivu, toeka, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakamanda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndakakae bado usiondoke, ubaki bado baka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ye kama ntori ya satari anda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inaachilia uzima ndani yako, inaachilia uzima ndani yako, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inayopita kwenye mishipa ya damu kuanzia sasa naitoesha, toka, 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 toka. Achia, achia mishipa ya damu, achia, achia kifua, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ndio. Rasantorianda rabasika shikamanda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
Haleluya. Mama yuko wapi? Yuko pale. Basi rudi, na nyinyi mtabaki, sawa? Mtabaki. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya huyu baba ya Kamanto Rianda Rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Kwanza ninaondoa roho ya kukataliwa, naiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kukataliwa, roho ya kupuuzwa, kupuuzwa katika jina la Yesu. Kwanza ninaiondoa hiyo roho sasa katika jina la Yesu Kristo, naiondoa kwa damu ya Yesu, naiondoa ikuachie kwa jina la Yesu. Baba, niko mbele ya uso wako sasa, wewe unajua kabisa huyu baba anapaswa kuishi vipi, wewe unajua. Nami kuanzia leo naweka mbegu ya mfumo mpya wa maisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uzima ndani yako sasa, ninaachilia uzima ye kamanto rianda rabasika. Ndio, ndio, huo uchawi uliotumwa kwa njia ya kukataliwa ukapita ndani yako, kuanzia sasa na amuru uwe hai na uwe mzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndakakae. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama yandarabasika shakamanto yandarabasika. Bwana, ukasema nami kuhusu mama huyu, nami naomba Bwana Yesu ule mchakato ulionipa uliokusudia ndani yake ukaanze sasa kufanya kazi. Malaika piga naye, malaika anayeachilia uzima, kama ambavyo alishuka katika birika lile akatibua maji yale, na kila aliyoingia akapokea uzima. Malaika yule yule namwita sasa apite sasa, aanze kukuchakata kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hiyo roho inayokuzingira kukuletea unyonge, kukuletea unyonge, kukuletea unyonge, hiyo roho naiamuru sasa ikuachie. Ninaiamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu ikuachie. Nachora mstari sasa kwenye ulimwengu wa roho na mwili, naweka mstari, naweka ukuta kuanzia sasa, nasema umzima kwa damu ya Yesu. Bwana ukasema ya kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupokea wokovu, na kwa moyo mtu uamini na kupata haki. Nami nakiri uzima, nakiri uzima ndani yako. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni jina.
Mimi ni mzima, mimi ni hai kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba sasa umri kwa huyu mama, ninaomba umri, Bwana Yesu, maana mama huyu ni kwa makusudio yako. Nami naomba sasa Bwana, kama ambavyo uliachilia umri kwa Hezekia, nami naomba leo Bwana umri wake ukaongezeke, ukaongezeke ili akuinue wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Tafakari. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu Bwana Yesu, ukaonekane sasa, ukazidi kumponya kama ambavyo Bwana Yesu umempa hatua ya kupona, Baba ukazidi kumpa hatua nyingine zaidi ya uponyaji, ukampa hatua nyingine zaidi ya uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako sasa, ipite, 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 ipite kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Maumivu ya magoti ya kuachie kwa damu ya Yesu. Maumivu kwenye magoti, pingili ya goti ikuachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninarekebisha magoti yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu dada Shakamanda Rabasika Manto Rianda Rabasika, katika jina la Yesu Kristo, vitu vinavyotembea ndani yako katika jina la Yesu Kristo vinavyosababisha maumivu na utesekaji, kuanzia sasa Na viamuru ikuachie, uachiwe, uachiwe huru, uachiwe huru na kuweka huru kuanzia sasa. Shakamanto riaka ndo materia shakamanto rianda rabasika. Toeka, toeka. Shekamanto rianda rabasika. Toeka. Shakamanda rabasika. Shenda manda rabasaya. Toka, toka, ndio, toka, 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 toka. Achia, achia, pepo la nyoka, toka, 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 toka. Ndio, ndio, unaachiwa huru sasa, unafunguliwa. Toka, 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 toka. Yes, ndio, toka. Rakamasha ndo manda rabasika. Toka, mwachie, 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 mwachie. Ndio, ndio, mwachie, toka. Kasha manda rabasika. Ndio, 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 na kuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Ndio, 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 unafunguka, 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 unafunguka leo. Nasema ni mwisho. Mwachie, hamna mamlaka. Ndio, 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 ndio. Katika mti huu, ule mti ambao umekufunga kamba kiunoni, ukafungwa kiunoni, kuanzia sasa na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo utabaki. Nenda kakae, utabaki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba lije lile mopa fute hapa kwa jina la Yesu. Nilikuambia ubaki, hakikisha unabaki baada ya ibada usitoke. Katika jina la Yesu. Ndio. Hebu njoo tuombe, hebu tu njoo uje. Wewe mama pale nyuma. Wewe mwenye nini? Mzula, mwenye boshori njoo. Manda rabasika. Shaka manto rianda rabasika. Njoo sogea, gusa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Manto rida rabasika. Niangalie machoni. Shaka manto rianda. Niangalie machoni. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Raka mando rianda rabasika. Afunga macho. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, hiyo roho iliyoko ndani yako sasa na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Shaka manto rianda rabasika, kwa jina la Yesu randa rabasaya. Ndio, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, pepo uliokamata tumbo lake, uliokamata tumbo lake, uliokamata uzazi ukashika na kiuno, toka kwa damu ya Yesu. Shemandarabasika, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Rakamanda rabasika. Ndio, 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 ulicholishwa, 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 ile irizi uliowekewa ndani yako kwa njia ya chakula, madawa waliokulisha, ndio, ndio, naona, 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 naona. Rakamashantorianda rabasika, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Yes, ndio, kwa jina la Yesu ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka yanda rabasika mantarando riaka shantorianda rabasika katika jina la Yesu. Ndio, ndio, toka, toka, toka. Haya, toka, panda, toka, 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 toka. Ndio, ndio, haya, haya, toka, mwachie, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Manda rabasika yesha kantorianda rabasika, pumzi ya kifo iliyopandwa ndani yako kuanzia leo, ninaamuru, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, uachiwe, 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 uachiwe Na kutenganisha na maagano, maneno yaliyonuizwa yakafunga uzao wako, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nafungua uzao wako. Shika tumbo, kwa jina la Yesu nafungua uzao wako. Funguka, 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 funguka. Watoto wako nawafungua. Funguka, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya. Nenda kakae na wewe utabaki, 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 nitaombea zaidi. Haleluya, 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 haleluya. Njoo kijana pale nyuma. Ndio, njoo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sogea hapo, funga macho yako vizuri. Haleluya. Ninaona roho ya kudharaulika, naona roho ya kudharaulika iko ndani yako, lakini pia kuna vitu naona haviendi, unajitahidi kuvifanya lakini havisogei. Ndio kweli, ndio. Unahitaji watu wapya. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unaitwa nani?
Ruben.
Ibrahimu, Ruben.
Ruben.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya Ruben, ile roho iliyokamata maisha yake, roho ya kudharaulika, roho ya kukataliwa, kuzuiliwa, katika jina la Yesu Kristo na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Roho ya mapooza, upoozaji, vitu vinazubaa, vitu vinapoa kwa jina la Yesu. Unaishi wapi? Hmm? Haleluya. Maisha yako nayatengeneza kwa upya kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndaka, ndaka. Mama pale nyuma njoo, wewe mwenye kanga shingoni ndi njoo. Ninaona roho ya faraka. Unaitwa mama nani? Unaitwa nani? Damarisi. Sogea. Haleluya. Naona roho ya faraka, hitilafu. Funga macho tukuombee. Mengine nisi. Unaishi wapi? Usero. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama Randa Rabasika. Bwana Yesu, naomba kwa ajili yake, naomba kwa ajili yake. Bwana Yesu, nakuomba ukamtendee kwa neema yako. Naita roho ya wokovu ndani yako sasa, wokovu, kuokolewa. Maisha yako nayabadilisha na kutenganisha na watu wale sasa kwa damu ya Yesu, na kutenganisha na watu wale kwa jina la Yesu, na kutenganisha na watu wale, na kutenganisha na hao watu sasa. Naweka amani ndani yako. Pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo ndani yako, pokea amani, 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 pokea amani katika jina la Yesu. Pokea amani ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kaka yetu, naomba tusimame.
Kila mmoja msimame, simame tuombe wote kwa ujumla hapa. Ndio, haleluya. Sema nakataa maskini. Funga macho yako vizuri, alafu sema ukimaanisha itoke ndani ya moyo. Usimwangalie mtu jirani yako. Kuja hapa kumtafuta Mungu, ukuja hapa kutafuta uponyaji, ukuja hapa kutafuta uzima. Kwa hiyo jitazame wewe, jiangalie wewe, utoke mahali hapo ukiwa umefunguka. Sema nakataa unyonge kwa jina la Yesu. Nakataa umasikini kwa jina la Yesu. Nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Wewe shetani, ninakuamuru uniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, kila mmoja usikae kimya, kila mmoja tamka maneno, tamka maneno, tamka, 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 akuachie, akuachie, akuachie. Kataa umasikini, kataa unyonge. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Ninaukataa umasikini, nakataa unyonge, nakataa magonjwa, nakataa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo na naamuru sasa ufunguke, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Mwanaume shika kiuno chako, mwanamke shika tumbo lako la uzazi. Mwanaume shika kiuno, shika tu kiuno vizuri, eneo hili hapa la kulia, niangalie tu. Mwanaume shika hapa, mwanamke shika hapa, alafu funga macho yako, sema nakomboa uzao wangu kwa jina la Yesu, nakomboa watoto wangu kwa jina la Yesu, nawaondoa kwenye mauti, nawaondoa kwenye kifo, nawaondoa kwenye umasikini, nawaondoa kwenye unyonge kwa jina la Yesu. Sema uzao wangu utaurithi ulimwengu. Sema ulimwengu utakuwa juu ya uzao wangu, ukimiliki kwa fimbo ya chuma. Kwa jina la Yesu ninaondoa magonjwa ya Misri na kila udhaifu kwenye uzao wangu kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, ombea uzao wako, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, nakomboa uzao wa huyu mama, nakomboa uzao wa huyu baba, nakomboa uzao wa huyu kijana, ninaukomboa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaamuru sasa ufunguke, ninaamuru sasa ufunguke, funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Uzao wako ufunguke, uzao wako ufunguke, watoto wako wafunguke, mke wako afunguke, mume wako afunguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kuniinua. Basi naomba hapo ulipo, shika sadaka yako vizuri, ukiwa tumesimama usikae, alafu funga macho yako, mkono wako mmoja nyosha juu. Kama pia hukujaliwa kuwa na sadaka, basi mkono wako mmoja unaweka moyoni tu, alafu mwingine nyosha juu, funga macho yako, funga macho yako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu hawa waliokuja mahali hapa kutafuta uso wako. Yesu kasema ya kwamba palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Hawatoi fedha bali ni mioyo yao. Ndani ya mioyo yao yako mahitaji, iko haja, na wewe unajua haja ya mioyo yao. Bwana, ukawajibu kwa makusudio yako. Hata wale ambao siku ya leo hakujaliwa, wewe unaijua mioyo yao. Bwana, ukamponye huyu mama aliyoingia mahali hapa, ukamponye huyu baba aliyoingia mahali hapa, ukamponye huyu kijana aliyoingia mahali hapa, ukamponye huyu binti aliyoingia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Natamka uponyaji na uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akufungue, Bwana akuguse, Bwana akupe connection, akupe muunganiko kwenye shughuli zako, kazi zako. Bwana akupe connection kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Naona ndio leo kuna wageni wengine wamekuja, naona kabisa kuna wengine kabisa wametokea Dar es Salaam, mfano baba yetu pale pale nyuma, ndio Dar es Salaam ndio ametoka Dar es Salaam amekuja kumtafuta Mungu, na wengine pia naona tu mko Swali ngeni tuna baba hapa na yeye. Wewe ni wapi? Dar es Salaam ndio, mwingine Dar es Salaam hapa. Nyinyi ni wapi? Mtoka wapi? Nyinyi wawili? Dodoma, yes. Ndio. Bwana asifiwe sana. Ambacho naweza kuahidi, ulivyoingia hapa hautatoka kama ulivyo. Kuna vitu mtaona mkirudi majumbani kwenu huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaambie karibu sana, muendelee kuja na Bwana ataenda kuwainua. Haleluya. Wale niliowaambia wabaki, naomba tabaki. Nafikiri na wewe pia ubaki. Ubaki. Kwa nini nimesema mbaki? Ili niwafanyie huduma ya ukombozi, sawa? Nifanyie huduma. Tungeendelea hapa nafikiri tusingemaliza. Sawa sawa. Mama yangu unaendeleaje? Unaendelea vizuri? Kuna upenyo unauona? Bado. Basi na wewe ubaki. Na wewe utabaki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Dada pale kuna baba nilimwambia aje, nafikiri ulikuwa naye Jumapili iliyopita. Wewe uliogeuka nyuma ndio. Ah, ameshaondoka. Oho. Okay. Haya, tutamwombea tunafikiri baadaye. Na mzee ni wapi? Kutoka wapi wewe? Songea. Mtaongea. Sawa. Amina. Basi naomba tu ufunge macho yako vizuri. Niahirishe ibada yetu mpaka tena siku ya Jumapili muda wa saa 8 kamili. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili hapa Arusha na kule kwenye audio. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu hawa, maana wametafuta uso wako mahali hapa. Bwana waonekanie, Bwana uwainue. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa kwenye video na watu wa kule YouTube. Bwana ukawabariki, ukawape wiki njema na mwezi ulio mwema. Huu mwezi wa 8, Bwana watu hawa kuone wewe, waone nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Basi watu wa kwenye mtandao kule, basi niwaambie kabisa tuko hapa Arusha eneo Kamorombo. Kutokea mjini unapanda daladala kuja Kamorombo dampo, sio dampo Kamorombo. Kamorombo dampo, shukia Serengeti. Nafikiri wiki hii tutaweka kibao pale ili watu wasipotee. Takuja mita kama 200 barabara ya Serengeti, mkono wako kulia ukielekea dampo, shuka nayo utaona tuko hapo. Kwa hiyo karibu sana na Bwana atakuhudumia. Tulioko hapa Arusha, basi Bwana akubariki sana. Uwe na Jumapili njema, uwe na wiki njema, mpaka tena siku ya Jumapili saa 8 kamili. Kwenye audio, Bwana abariki sana, muwe na siku njema na wiki njema.